Bwana tuko vizuri.
Kwema kabisa.
Kwema.
Naona mmekuja kumsupport ndugu yenu.
Ndugu yangu ule. Baba moja mama moja, yani inamaanisha kwamba tupo sehemu moja kikazi. Yaani tupo sehemu moja kikazi. Kwa hiyo mwenyewe umeona manjonjo yangu pale napiga tarumbeta hivi na hivi, ndio fani yetu. Siko pale bendi koi na leo ndugu yetu anakuja kuwakilisha, ana baya.
Unategemea kuona pambano la namna gani ukimtazama ndugu yako na mpinzani wake?
Na nategemea kuona pambano zuri kwa sababu bondia anakutana naye ni bondia mzuri na yeye mzuri kupita anaokutana naye. Kwa hiyo tunaweza tukaona kwamba Swanga kajiandaa vya kutosha. Kwa hiyo inshallah tuje kesho hapa Masaki tuangalie kwamba kitu gani anachofanya, lakini naamini katika 100% kwamba Swanga atafanya vizuri.
Ashraf ni bondia mkongwe kwenye moja ya mabondia wakongwe kwenye heavyweight, lakini amesema anamjua vizuri na ameshamsoma. Mlivyokuwa mna train naye, ni nini ambacho mlikuwa mnamwambia kuelekea pambano hili?
Kwamba kweli Ashraf bondia mkongwe, lakini Haruna Swanga ni bondia chipukizi na ile mzuri, kwamba ngumi haijaanza leo wala kesho, kwa sababu katokea katika ngumi za amacha, alikopo anashika katika ngumi za timu ya taifa ya ngumi ya Tanzania. Kwa hiyo tuseme sio bondia mnyonge kama unafikiria, yeye ni mchipukizi, ni bondia mzoefu. Kwa hiyo mimi na imani kubwa, kwa sababu hizi ni ngumi na ngumi hazina mwenyewe. Kwamba naweza nikaamini kwamba Swanga anaweza kafanya vizuri kwa sababu nimekaa naye karibu. Alafu hata hivyo Ashraf namjua na Swanga naye anajuana na Ashraf, basi tunaweza tukaona kitu kizuri kinachofanyika pale.
Pia kuna pambano kubwa la ubingwa wa WBO, Hassan Mwakinyo na Patrick Allotey. Unaliona ni pambano la namna gani?
Mimi sina cha kusema kwa sababu mimi hapa nimekuja kumsupport Swanga na yule Mtanzania mwenzetu Hassan Mwakinyo, basi tunazidi kumwombea Mungu afanye vizuri. Inshallah na nahisi anakuja kucheza Tanzania, aweze akatuangusha, atashindwa. Tumuombeeni dua Tanzania zetu aweze kufanya vizuri.
Mashabiki wa Selemani Kidunda.
Jini, unajua kusema sema Kidunda unakosea, sema jini makata.
Jini Makata. Jini Makata.
Wao hawana mbambamba na imani kabisa mashabiki wangu wanataka kuona ladha kutoka kwangu, lakini nawaambia kwamba mwaka hauwezi ukaisha bila kumuona jini anafanya mambo yake.
Wamenituma, amesema ukikutana na jini mwambie vipi kuhusu Asemele. Ulituahidi marejeano ya pambano hilo baada ya kutoa sare. Hatua zozote zimeshaanza?
Tunawasikiza mapromota. Yaani kwamba mimi nipo tayari kivita saa yote wakati wote, asimuona wana wamekuja kama hivi. Na naamini kwamba hilo nasema mimi kutoka moyoni kwamba mtu asiyoamini naamini. Inshallah tu Mwenyezi Mungu. Tulieni mapambano afu wenyewe watachokiona hawezi wakaamini katika macho yao.
Kwamba mara ya pili Asemele atapokuja Bongo.
Nasema nachokiongea mimi ndo namaanisha. Na siku zote sio nikaongea kitu ambacho sina uhakika nacho. Tuombe Mungu promoter atokea waweke kazi, watafurahia.
Shukrani.
Asante mzee.